Wadau wa elimu wameibua mjadala mkubwa kuhusu hatma ya mtaala mpya wa CBC kwamba huenda kukawa na mkanganyiko wa kuendeleza mfumo huo wa elimu baada ya wanafunzi wa gredi ya 9 kukamilisha masomo yao. Wanasema japo imesalia miaka miwili kabla ya wao kufikia gredi hiyo, kufikia sasa hakuna mikakati kamili ya kuhakikisha wanafunzi wanachagua taaluma ambayo watasomea baada ya kukamilisha sekondari msingi.
Naam, shukuran sana na kujia moja kwa moja kutoka shule ya Merishaw iliyoko Isinya, kaunti ya Kajiado. Na leo ni siku muhimu sana kwa shule hii ambapo wanawapokea wale wanafunzi wa gredi ya 7. Watakuwa wanaanza safari yao ya miaka 3 katika shule hii. Na wakati hawa wanafunzi wanajiunga hapa, wadau wa elimu wameibua wasiwasi na mkanganyiko ambao uliopo kwenye mtaala huu wa CBC kwamba baada ya wanafunzi hawa hususan wale ambao wako katika gredi ya 8, mwaka ujao watakuwa wanaelekea katika gredi ya 9, kisha wajiunge na sekondari ile ya kawaida. Na hivyo inamaanisha kwamba ni sharti waweze kukua na taaluma maalum ambao watakuwa wanaenda kusoma. Sasa nitazungumza na wazazi kuhusiana na swali hilo pamoja na wadau wa elimu, tusikie labda wanajua kwamba baada ya gredi ya 9 wanao watakuwa wanaelekea wapi.
The Ministry of Education can do more on sensitization on these issues and public education so that parents get to know after grade 7 and grade 8 and grade 9 the different paths that the student or children need to take.
And we want to encourage our government to do much in terms of how they give information to the little small man in the village to prepare their children well.
I don't know whether parents are aware that it is very important as far as the junior school is concerned that the child or the learner is able to understand himself at this level, so that by the time he's proceeding after grade 9, of course there will be an assessment, and then they will proceed to senior school. And at senior school, this is where the learner now, or the student, nowadays we call them the learners, they will know now which pathway to go.
Naam, kama ulivyowasikia wazazi wengi wanasema hawana ufahamu sana kuhusiana na swala hili. Ila mtaalamu wa elimu ambaye amezungumza na sisi amesisitiza haja ya serikali pamoja na wadau wote kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaweka mipango ili itakapofika gredi ya 9 wale wanafunzi wanaingia katika sekondari bila changamoto yote ile. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.